Siwezi kumpoteza mama yangu kwa sababu ya Zuwena. Nasema hivi, bado muda tunao. Zuwena atapatikana tu, jioni haijafika.
Ni sawa, ila kuwa makini, ni usiku mmoja tu umebaki.
Hichi kijiji nitakionyesha rangi yangu halisi muda si mrefu, kabla ya kesho asubuhi.
Mbona haya mambo siyaelewi? Yaani sijui yanaendaje. Tatiana yupo na Zuwena kule. Bado kaka anasema yeye ana Tatiana. Sasa yupi ni Tatiana? Ebu ngoja kwanza nirudi kwa Tatiana, atanipa majibu yote. Yombo, nimekuja hapa kukuonya na kukukanya kwa tabia unazoziendeleza hapa kijijini. Sisi ni wazee wa kijiji, tunajua mambo mengi sana kabla yako. Kwa nini uamrishe watu kijijini wamtafute mtu aliyepotea kwa vitisho? Wewe kama nani?
Ujue nini? Yaani we mzee, ungepunguza kihelehele sidhani kama ungezeeka mapema. Yaani umetoka kwako mguu mosi mguu pili kwenda kumchamba Yombo aache kutoa vitisho kisa Zuwena kapotea. We mzee na uzee wako unakupeleka pabaya. Unataka kufia kwangu eti?
Hata useme vipi, nitaendelea kusema na nitasema tena, acha tabia zako za kutisha watu.
Bwana, hebu niache. Usinipanulie mdomo kama mashine ya kupikia bisi. Na narudia tena na ukinisikiliza hapa. Zuwena asipopatikana leo, mtaelewa kinyonga kwa kilugha chenu anaitwa nani.
Usinitishe bwana, mimi ni mzee, nishapitia mishale mingi.
Sasa hujakutana na mshale wangu na kupiga mmoja wa makalio hunyu mwaka mzima. Toka hapa.
Fuata niliyokuambia, sisi ndo wazee wa kijiji.
Kwa uzee gani bwana? Hebu niache bwana, usinichanganye. Eti umezeeka, umezeeka kwa uloho tu. We bado damu inachemka kabisa, kijana kabisa. Kazi kutembea tu kwenye mashughuli ya watu. Uloho ndio umekukondesha. Hebu toka bwana.
Ukiendelea tutaandamana ufukuzwe kijiji.
Mmeshindwa kuandamana, mangi ikapandisha bei ya sukari na mafuta hapa kijijini. Mnataka muandamane kisa Zuwena kapotea. We mbuzi nini?
Una laana ya wazazi wewe.
Kanye uyale.
Tatiana, nina maswali nataka majibu yake.
Uliza.
Unaweza ukanipa sababu kubwa kumchukua Zuwena?
Ndiyo, nitakupa. Kwanza, nimemchukua Zuwena kulipa kisasi kwa kaka yako na kumwokoa mama yako, na pia Zuwena ndo atakayesababisha yote haya kukamilika. Diamond, hakuna kumpeleka Zuwena mpaka jioni ifike.
Nina swali lingine. Una uhakika wewe ni Tatiana?
Kwa nini umeuliza?
Hapana, nimeuliza tu maana yangu.
Huyu amegundua nini? Mbona kama kuna kitu kaisi?
Mbona kama nimekuuliza upata wasiwasi?
Kwa hiyo kumbe tunafanya kazi zote bado unaendelea kunishakia?
Hapana, sikushaki, nimeuliza tu.
Haya, achana nayo mambo na kutuma kitu ukaniletee.
Kitu gani?
Haya, nenda.
We mwanamke, naomba unijibu swali langu. Je, unahusika na chochote kwenye swala la kumteka Zuwena?
Naanzaje?
Mimi nachojua wewe ulikuwa unajifanya unanipenda na kila siku nasema sikutaki. Kama hujamteka makusudi nisimuoe nikuoe wewe. Umenoa dafu, nitakumaliza.
Babu wewe vipi? Nilikuwa nakupenda, sio nakupenda mpaka sasa hivi. Nikupeleke wapi wewe? Ushazeeka, figo zote zimelegea. Mimi wewe sio type yangu.
Nimekuuliza tu kistaarabu, haikuwa na haja ya kunichamba. Sitaki ugomvi na mtu. Kama umenipa jibu, sio wewe uliyemteka Zuwena, pita hivi.
Kuongea lazima niongee, umeingia kwenye anga zangu. Kwa nini ujue mimi nimemteka Zuwena? Kwa mimi umeona mimi ndo jambazi. Nikome kabisa. Siku nyingine ukiona hata Zuwena wako amechubuka kidole, usije kujua mimi ndo nimesababisha. Nikome.
Eti nimeingia kwenye anga zako kwa ngoma gani? Ama piano au taarabu? Tena nikome wewe binti, kunguni kilema kabisa, fisi kipofu, shepu kama amekupiga pasi. Usinitanulie huo mdomo kama mfuko wa suti ya MC. Hii namba nyingine.
Naona Chibu ameanza kugundua kitu. Ni kweli mimi sio Tatiana, mimi ni Kalunde, mchawi wa kijiji nilipotea miaka 3 iliyopita.
Zuwena, asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi.
Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.